Ya, tukianza na la Mohamed Hussein, Captain Tshabalala Zimbwe Junior, ni kweli amemaliza mkataba wake ndani ya Simba Sports, amemaliza mwishoni mwa msimu huu na kusema ya kwamba ni mchezaji huru hivi sasa. Kabla ya mkataba wake kumalizika au mkataba wake wakati tunaelekea ukingoni, viongozi wetu walifanya juhudi na jitihada za kutaka kuzungumza naye na kumwongezea mkataba mpya, na juhudi hizo zilishafanyika, lakini hazikufikia mwisho, kwa maana hayakufikiwa makubaliano ya pande zote mbili. Hii ni kusema ya kwamba mpaka muda huu Tshabalala ni mchezaji huru, kwa hiyo anaweza akaamua chochote kwa maslahi yake, kufuta ama kubadilisha utambulisho wake kwenye mitandao ya kijamii, chochote anachoweza kufanya ana haki ya kufanya hivyo. Lakini ni mchezaji ambaye unatamani kuendelea kuwa naye kwa sababu ya ukubwa wake ndani ya Simba Sports. Miaka 11 ndani ya Simba sio jambo jepesi hata kidogo. Ameitumikia Simba kwa moyo na kwa mapenzi ya hali ya juu na amepambana kuhakikisha kwamba Simba Sports inafika hapa. Mafanikio yote tunayojivunia Simba hadi kufika hivi sasa, yote yana mchango wa moja kwa moja na Mohamed Hussein Tshabalala. Tungependa kubaki naye kwa sababu hata mwalimu alipendekeza ya kwamba naweza nikaendelea kuwa na Tshabalala kwa mchango wake huo huo aliyokuwa naye kwa ajili ya Simba Sports Club, na ndio maana viongozi walianza mazungumzo naye mwanzoni kabla ya mkataba wake kumalizika, lakini mazungumzo hayajafika mwisho. Kwa sasa tulikofikia, maamuzi yote ambayo yataamriwa yatakuwa ni kwa maslahi ya pande zote mbili. Tukiamua ama tukikubaliana ya kwamba tunakwenda na Tshabalala, maana yake ni kwamba ni kwa maslahi ya Tshabalala na kwa maslahi ya Simba Sports Club. Tukisema tunaachana na Tshabalala, ni kwa maslahi ya Simba Sports na kwa maslahi ya Tshabalala. Na lazima wana Simba tukubali hilo kwamba kwenye maisha unakuja unaondoka. Hakuna mtu ambaye angetamani kumuona captain wa timu anaondoka, lakini muda ukishaamua umeamua. Hakuna mtu angetamani kuona mchezaji mwenye nembo ama nembo ya Simba inaondoka ndani ya Simba, lakini muda ukishaamua umeamua. Na kitu muhimu kinachoangalia kwenye kufanya maamuzi yoyote ni ubora wa mchezaji husika. Kwa hiyo kama itakuwa ni ngumu kiasi gani, basi eneo la ubora ndilo ambalo litakwenda kuamua. Kwa hiyo tukisema tunakwenda na Tshabalala, basi ubora wake unambeba na hakuna shaka.